Mkoani Simiyu. Tuendelee na taarifa yetu ya habari za mikoani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuchangia miguu bandia kwa watu wenye ulemavu nchini, ambapo gharama za mguu mmoja kwa mgonjwa wa kawaida kuanzia shilingi milioni 1.4 na kwa watu wenye ugonjwa wa kisukari ni shilingi milioni 4.5 kwa mguu mmoja. Makonda ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akikagua utengenezaji wa miguu bandia katika shirika lisilo la kiserikali la CCBRT.
Angetamani kuwa na viungo vyake vyote kamili, lakini matatizo hapo ukuta unakuwa na changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kupelekea mpaka kwenye jamii au kwenye familia yako akakutenga. Kwa ni watu ambao wana huzuni, lakini wakati huo huo ni watu ambao wanapoteza matumaini, na kwa bahati mbaya baadhi ya jamii huwa inawatenga. Kutokana na kutokuwa na mguu kunamlazimisha mtu kuwa tegemezi. Maana yake anaweza kuwa tegemezi kuanzia chakula, anategemea mavazi, anategemea mpaka hata baadhi ya mambo mengine ambayo angeweza kuyafanya yeye mwenyewe. Na wengi wao wana shauku ya kufanya kazi, wanao morali wa kufanya kazi, kwa sababu sio wote walio katika miguu hawana utaalamu. Wengine ni wataalamu wakubwa tu, wengine wamesoma vizuri, wengine ni madreva, wengine ni mainjinia, lakini kitendo cha kutokuwa na kiungo analazimika kushindwa kupata fursa nzuri ya usawa na watu wengine.
La CCBRT, mwakilishi wa kampuni tatu za uhandisi za Vika Construction, DNM na Spectrum Design, Jimmy Mkenda amemkabidhi Makonda shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuchangia gharama za utengenezaji wa miguu bandia kwa watu wenye ulemavu, huku Yosia Thomas ambaye ni mlemavu wa mguu akishukuru kwa kupatiwa mguu bandia.
Baada ya hii kampeni kuzinduliwa, tukasema unajua mtu kukosa kiungo cha mguu ni kiungo kimuhimu sana ambacho kwa sisi ambao tuko wazima unaweza usione faida yake, lakini pale unapokikosa ndipo unaona hitilafu yake jinsi ambavyo inakuathiri katika movement zako.
Kwa kweli hii huduma ambayo mkuu wa mkoa ameitengeneza, lakini zaidi ya hapo tulikuwa tunahitaji kwamba atusaidie wataalamu, kwa sababu mguu wa shilingi milioni 5-6 kwa mtu anayetoka nyumbani kijijini ama hapa pembeni ni bei kubwa sana. Lakini kama akitusaidia kututafutia wataalamu ambao michango kama hii iende kwa wataalamu waende wakajifundishe, warudi hapa tusaidie sisi ambao watu hali ya chini.
Mwaka huu takriban Watanzania 650 wenye ulemavu wa miguu walijitokeza kwa ajili ya kutambuliwa ili waweze kupatiwa msaada.